Kushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nitoe mchango wangu kuhusu hoja ambazo zipo mezani. Lakini kabla sijaanza kuchangia, nichukue nafasi hii kwa moyo wa dhati kuipongeza serikali yangu ya awamu ya tano kwa kazi nzuri ambayo imeifanya katika utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo wa nchi yetu. Kwa kweli kazi kubwa imefanyika, miradi mingi imetengenezwa, miradi mingi tumeiona katika maeneo yetu, na changamoto iliyopo kwa pale ambako haikutekelezwa ndio taratibu za mipango imeingizwa kwenye mpango huu wa tatu ili tafutiwe fedha iendelee kutekelezwa. Kwa hiyo naipongeza sana serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu utajikita katika maeneo mawili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kilimo, na hapa nitashauri namna gani ya kupata fedha ili tuendelee kutengeneza miradi mingine, na itahusu kuongeza thamani kwenye mazao ya biashara na hususan zao la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la ubanguaji ndio njia pekee ya kuhakikisha kwamba korosho yetu inapata bei nzuri kwenye soko la dunia. Na kubangua korosho ni mkakati ambao tulisha kuanza hapo nyuma. Lengo la kuweka export levy ilikuwa ni kuwazuia wanunuzi ili wasafirishe korosho ghafi, lakini mpango huu unaona kama una dosari. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwezo wetu wa kubangua korosho kwa viwanda tulivyonao ni kama tani 70,000, na sasa hivi tunazalisha mpaka tani 220,000. Kwa hiyo korosho nyingi tunaziuza zikiwa ghafi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashauri kwamba tukose fedha kidogo leo ili tupate fedha nyingi baadaye. Na hii itawezekana kwa kufanya nini? Kwanza moja, tuondoe tozo na kodi zilizopo wakati wa uingizaji wa mashine za kubangua korosho. Wawekezaji wanalalamika kwamba kodi ni kubwa, kwa hiyo tuondoe hizo kodi ili mashine nyingi ziweze kuingizwa. Lakini vile vile nashauri tuweke vivutio maalum kwa wawekezaji wapya wa viwanda vya korosho. Na ushauri wangu wa tatu, tuondoe kodi na tozo kwenye vifungashio. Wale ambao wana viwanda sasa hivi wanalalamika kwamba vifungashio kuna kodi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, faida yake hapa ni nini? Kwanza, faida ya kwanza, tutapunguza gharama ya uwekezaji. Kwa hiyo tutapata wawekezaji wengi. Lakini pili, tutawapata wawekezaji wa ndani badala ya kutegemea wawekezaji wa nje tu. Lakini tatu, tutapata wawekezaji au wabanguaji wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda kidogo cha korosho unaweza ukatumia mtaji wa milioni 60. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi korosho inalimwa za zaidi ya mikoa 12, tunaweza tukatumia halmashauri zetu badala ya kutoa zile fedha za mfuko wa vijana kwa vijana mmoja mmoja, tunaweza tukaamua waanzishe viwanda vidogo vidogo vya kubangua korosho, na hapo tutaongeza ajira kwa vijana wetu, tutaongeza ajira kwa wanawake, na utakuta thamani ya fedha ile tutakuwa tunaiona. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na wenzetu wa Vietnam na India wanatumia sana korosho zetu kuongeza ajira kwao, na mipango hii wakisikia wenzetu watakuwa na hofu sana, kwa sababu korosho ghafi hazitakwenda kwao. Kwa hiyo ni muda ni sasa tuwekeze katika ubanguaji ili tuongeze ajira. Mimi naona kabisa tukiwekeza kwenye korosho hizi ajira milioni 8 ambazo tumeahidi kwenye ilani ya chama chetu, karibu robo yake zitatoka kwenye viwanda vya kubangua korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ya pili niungane na Mheshimiwa Hokororo kuhusu mradi wa makaa ya mawe Mchuchuma na ule wa chuma Liganga. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia miradi yetu, mipango yetu yote mitatu ile inaendelea kutajwa. Wakati umefika sasa tuweke fedha kutosha miradi hii iende kutekelezwa. Na mradi huu unaenda sambamba na ujenzi wa reli kutoka Mtwara, Mbamba Bay na ile pacha ya Mchuchuma na Liganga. Tuwekeze katika miradi hii sasa ili tuweze kupata fedha za kutosha, na tukiwekeza kwenye reli hii ya kusini, basi bandari ya Mtwara itatumika ipasavyo, na sio kama malalamiko yaliyopo sasa hivi kwamba inategemea zao moja tu la korosho. Tutasafirisha tumbaku kutoka kwa wenzetu Songea, lakini Malawi, Zambia na DRC Congo watatumia bandari yetu na hivyo tutapata kodi nyingi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na naunga mkono hoja.
Asante sana.